Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema mageuzi makubwa katika mfumo wa chaguzi na uwepo wa tume maalum za kusimamia maridhiano nchini kwamba ni mambo yasiyoweza kuepukika kwa sasa hapa visiwani. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar akizungumza na balozi mdogo wa Uingereza nchini Tanzania Bwana Rick Shearn aliyefika na ujumbe wake kwa ajili ya maongezi na mashauri juu ya mambo mbalimbali ya maendeleo. Amesema mabadiliko yanayohitajika ambayo ni sehemu ya hoja zake za msingi mbele ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachoratibu maoni juu ya mwenendo wa kisiasa nchini ni msingi wa maisha na ustawi bora wa jamii, siasa za kistaarabu, uvumilivu na hatimaye umoja wa kitaifa.
We have agreed to meet with that task force so that we can see what issues can be handled by them and what issues could still be covered under the Zanzibar Exclusive Program on National Cohesion and Reconciliation.
Great.
Therefore, at least maybe after the budget and after meeting this task force, I think we'll be in a position to see how things will progress from there.
Kuhusu usimamizi wa maridhiano ya kisiasa nchini, Mheshimiwa Othman amesema kuwa ufanisi unaweza kufikiwa endapo ikiundwa tume maalum itakayozingatia uwiano, ridhaa ya wananchi, uongozi wenye ufanisi na kutanguliza maslahi ya taifa.
We have advocated that one of the area which we need to is public engagement. Yes, that's very important. We say we should have a national forum to discuss, because right now it's like even people in the government, there's very senior officials, even ministers who don't understand what is GNU is all about.
Okay.
Yes. Now we need to get everybody on board, including civil society, media, all the professional bodies, but the general public as well, to build that trust and confidence.
Kwa upande wake, Balozi Shearn amesema lengo la serikali ya Uingereza ni kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa maridhiano ya kisiasa pamoja na mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, sambamba na kujaribu kusaidia mazingira ya kufanikisha mipango na miradi mbalimbali ya maendeleo hapa visiwani na Tanzania kwa ujumla.
Last time we discussed the GNU and how things were progressing. So as ever, really welcome your view on how things are going, how is the politics of the island, and how is progress in the implementation of.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amekutana na kubadilishana mawazo na kamati ya michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar, Special Olympics Zanzibar, SOZ. Katika maongezi yao, Mheshimiwa Othman ameipongeza kamati hiyo kwa mafanikio makubwa iliyoyapata na kushauri juu ya haja ya kujiwekea mipango makini ikiwemo ya kujitangaza zaidi ili kuweza kutambulika kitaifa na kimataifa.
Kwa hakika ni jambo muhimu sana, na kwa yale mazingira yenu mliokuwa nayo, na kwamba hamkuvunjika moyo, nikasema hili tunakwenda nalo, inshallah kuna siku litakuwa litafahamika na litapata hadhi yake, litapata utambulisho wake ambao unastahiki. Kwa hiyo kwa hakika mimi niwashukuru na niwapongeze kwa dhati kabisa.
Akieleza mafanikio ya kamati hiyo, mwenyekiti wa SOZ Bisada Hamadi Ali ametaja kiasi cha medali 84 zikiwemo za dhahabu, fedha na shaba ambazo wachezaji wa Zanzibar wamefanikiwa kushinda kupitia mashindano mbalimbali ya Olympics kwa watu wenye ulemavu wa akili kitaifa na kimataifa. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais.